Ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu hii ya FRANCADEMY, kwa sasa tutaendelea na somo la hisabati darasa la tano na tutaendelea na mada ambayo inaitwa aljebra. Katika video hii tutaona kuhusiana na sentensi za aljebra, kujumlisha mitajo, kutoa mitajo, kuzidisha mitajo pamoja na kugawanya mitajo. Maana ya aljebra ni tawi la hisabati ambalo namba na herufi hutumika. Herufi hizo huwakilisha vitu au namba. Sasa tuangalie kuhusiana na sentensi za aljebra. Katika maisha ya kila siku tunatumia aljebra kurahisisha hesabu. Kwa mfano, familia nne zinafuga kuku na kila familia ina kuku mmoja. Hivyo hizo familia zina jumla ya kuku inayoweza kuandikwa hivi. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba jumla ya kuku katika hizo familia ni sawa na kuchukua kwamba K kujumlisha K kujumlisha K kujumlisha K, ambapo ukizichukua hizo K zote ukazijumlisha unapata 4K. Pia hizo familia nne kila moja ikiwa ina mbuzi kama ifuatavyo. Familia kwanza tuseme ina mbuzi wawili, familia ya pili ina mbuzi watatu, familia ya tatu ina mbuzi wawili na familia ya nne ina mbuzi wanne. Jumla ya mbuzi kutoka familia zote nne inaweza kuandikwa hivi. Kumbuka tuchukulie labda M ni sawa na mbuzi. Jumla ya mbuzi itakuwa hivi. Itakuwa kwamba ni 2m ujumlishe 3m ujumlishe 2m na ujumlishe 4m, ambapo utapata sawa na 11m. Pia hizo familia kila moja ina watoto kama ifuatavyo. Jumla ya watoto tuseme, watoto katika familia ya kwanza ni wawili, katika familia ya pili watoto ni watatu, familia ya tatu watoto ni watatu pia, na familia ya nne watoto pia ni wa nne. Kwa hiyo itakuwa ni kuchukua 2w kujumlisha 3w kujumlisha 3w kujumlisha 4w, ambapo utapata sawa na 12w. Namba zilizopatikana katika familia hizo ni 4k, 11m na 12w. Hii ni mifano ya mitajo hii. Hiyo ni mifano ya mitajo. Katika mitajo hii herufi K inawakilisha kuku, M inawakilisha mbuzi na W inawakilisha watoto. Katika mtajo 4K, namba 4 huitwa kizigeo cha K na herufi K huitwa kigeo cha 4. Kwa hiyo kwa maana hiyo ni kwamba namba inawakilisha kitu ambacho kinaitwa kizigeo na herufi katika mitajo inawakilisha kitu kinachoitwa kigeo. Vile vile katika mtajo 11M, 11 ni kizigeo na M ni kigeo. Kumbuka tulisema kwamba namba inawakilisha kizigeo. Kwa hiyo hapa 11 ndio maana tunasema kwamba ni kizigeo cha M na M inawakilisha kigeo. Kwa hiyo herufi maana yake ni sawa na kigeo. Katika mtajo 12W, 12 ni kizigeo na W ni kigeo. Pia mtajo unaweza kuwa na vigeo viwili kama ifuatavyo. 8KM kwa mfano. Kwa mfano hapa 8KM. Hii 8KM ina vigeo viwili, yani K na M, ambapo 8 ni kizigeo cha K na M. Sasa K na M maana yake ni vigeo vya 8. Sasa tuangalie mfano hapa swali. Katika mitajo ifuatayo bainisha kigeo na kizigeo. Hapa tumepewa 6A halafu B tumepewa Y. Katika mtajo 6A, sasa tuangalie jibu. Katika mtajo 6A Kigeu ni kumbuka kigeu tulisema kwamba ni herufi. Kwa hiyo katika mtajo 6A kigeu ni A, na kizigeu kumbuka tulisema kwamba kizigeu ni sawa na namba. Kwa hiyo kizigeu ni ngapi? Kizigeu hapa itakuwa ni 6. Twende B katika mtajo Y ambayo ilikuwa ni B, katika mtajo huo Y kigeu ni itakuwa ni Y. Kumbuka tulisema kwamba kigeu ni sawa na herufi na kizigeu itakuwa ni sawa na 1. Hapa kuna 1 lakini watu iandiki. Kama kizigeu ni 1 huwa tukiandiki. Kwa hiyo kizigeu hapa itakuwa ni 1. Hapa aliandika y ni sawa na kuandika 1 y. Ila 1 watu hatuiandiki. Kwa hiyo twende mfano wa pili. Katika mitajo ifuatayo andika kigeu na kizigeu. Katika mitajo ifuatayo andika kigeu na kizigeu. Hapa tumepewa A ambayo ni 3PQ, B tumepewa 5WZ. Katika mitajo hiyo hapo tuangalie kwa sasa mtajo huu wa 3PQ. Hapa vigeu, kumbuka vigeu tulisema kwamba ni herufi, manake vigeu itakuwa ni P pamoja na Q. Lakini kizigeu, kumbuka kizigeu tulisema ni namba, kwa hiyo kizigeu ni 3. B yake ambayo ni 5WZ, katika huo mtajo kigeu, vigeu ni W pamoja na Z. Kumbuka tulisema vigeu ni sawa na kusema, kumbuka tulisema kwamba vigeu ni sawa na herufi. Kwa hiyo vigeu ni W pamoja na Z na kizigeu ni 5. Sentensi zenye aljebra zinaundwa na mitajo. Kwa mfano 4K, kuna 1 M na kuna 2 W. Pia sentensi zenye aljebra zinaweza kuundwa na mitajo inayounganishwa kwa matendo ya hisabati. Zinaweza zikaunganishwa na mitajo ambayo zikaundwa na mitajo ambayo inaunganishwa na matendo ya hisabati, yani kujumlisha, kuzidisha, kugawanya pamoja na kujumlisha. Yani kwa mfano hapa 4K kujumlisha 6K, naweza kuna moja utoe M, 6M mara 3, 12W kujumlisha 2N. Yote ni mtajo ambayo imeunganishwa kwa kutumia matendo ya hisabati. Sasa hapa tuangalie zoezi hapa, naomba ulifanye. Baada ya kuifanya uendelee na kipengele kinachofuata ambacho ni kujumlisha mitajo. Sasa twende kwenye kipengele kingine ambacho kinahusiana na kujumlisha mitajo. Mitajo inayofanana ni ile yenye vigeu vya aina moja. Mfano 4K, 8K, 5K na 7K. Mitajo inayofanana inaweza kuunganishwa au kujumlishwa kupata mtajo mmoja. Yaani mtajo ambayo inakuwa na herufi inayofanana, zinazofanana. Kwa mfano hapo 4K, 8K, 5K na 7K, hii yote ina herufi K. Kwa hiyo hii mitajo tunasema kwamba inafanana. Kwa hiyo unaweza ukaijumlisha, ukaiunganisha, ukapata mtajo mmoja. Kwa hiyo inaruhusiwa kuzijumlisha. Mitajo isiyofanana ni ile yenye vigeu tofauti, mfano 3A, 4M, 6P na 7W. Mitajo isiyofanana haiwezi kujumlishwa kupata mtajo mmoja. Kwa hizo huwezi ukazijumlisha hizi 3A, A, M, 4M, 6P na 7W. Huwezi ukazijumlisha. Ila kama ingekuwa ina herufi inayofanana tungeweza kuzijumlisha. Mfano hapa kuna maswali kwamba jibu maswali yafuatayo. Umepewa 4K kujumlisha 8K, alafu kapewa B kwamba 6n kujumlisha n kujumlisha 2n, alafu kapewa hiyo 2p kujumlisha 4a kujumlisha p kujumlisha 2a, Alafu kujumlisha nani b yake nyingine ni kwamba ni 4m kujumlisha 3n kujumlisha 4m alafu kujumlisha 3n. Sasa tuanze na mfano wa kwanza hapo juu. Tuanze na swali la kwanza hilo ambalo ni 4k kujumlisha 8k. Hii ukiziangalia hizi zinafananisha herufi, kwa maana kwamba vigeo vyake vinafanana. Vigeo kama vinafanana, yani hizi herufi kama zinafanana, unaruhusiwa kujumlisha. Kwa hiyo hapo itakuchukua 8 ujumlishe 4, yani 4 kujumlisha 8 utapata ngapi? 4 kujumlisha 8 utapata 12. Kwa hiyo hapa inatakiwa tujumlishe kwanza vizigeo. Tunajumlisha vizigeo ya 4 na 8, ambapo unakuja unapata 12. Kwa hiyo 4k kujumlisha 8k utapata 12k. Sasa twende b yake ambayo ni 6n kujumlisha n kujumlisha 2n. Hii pia na yenyewe ukiangalia zinafananisha vigeo. Kwa hiyo hapa tunachokifanya unajumlisha, unachukua 6 hapa, kumbuka kuna moja. 6 ujumlishe 1 ujumlishe 2. 6 ukijumlisha 1 unapata 7, ukijumlisha 2 unapata 9, unapata 9 n. Sasa hapa kuna zoezi naomba ulifanye. Tukija kwenye hii swali ambayo nasema kwamba 2p kujumlisha 4 a kujumlisha p kujumlisha 2a itakuwa hivi. Hapa cha kufanya inatakiwa tujumlishe zile zinazofanana. Tunajumlisha mitajo ambayo inafanana. Hapa mitajo inayofanana ni 2p na p. Halafu pia ni 4a na 2a. Kwa hapa ile mitajo inayofanana maana yake inakuwa ina herufi zinazofanana, ambapo hapa maana yake tutachukua 2p kujumlisha p. Kuchukua 2p kujumlisha p itakuwa ni 3p. Kumbuka hapa kwenye p kuna moja. Kwa hiyo 2p kujumlisha p ni sawa na 3p. Hapa tunachukua 4a kujumlisha 2a. 4 kujumlisha 2 ni ngapi? Itakuja 6. Kwa hiyo 4a kujumlisha 2a ni sawa sawa na 6. Ni 6 ngapi? Ni 6a, ni chanya. Kwa hiyo ni kujumlisha hapa. Hapa ni chanya. Kama ni chanya maana yake ni kujumlisha chanya 6a. Tunakuja hapa swali jingine ambalo ni 4m kujumlisha 3n kujumlisha 4m. Hapa mitajo inayofanana ni 4m na 4m. Kwa hiyo hapa itakuwa hivi. Itakuwa ni 4 jumlisha 4 ni ngapi? 4 kujumlisha 4 ni 8. Maana hapa itakuwa ni 8m. Alafu jumlisha 3n. Alafu hii 3n haina mwenzake, kwa hiyo tunaandika jinsi ilivyo. Ndio maana tukaandika tu kwamba ni 3n. Alafu kishamaliza kulifanya uweze kuendelea na kipengele kingine ambacho kinahusiana na kutoa mitajo. Twende kwenye sasa kipengele, twende kwenye kipengele cha kutoa mitajo. Unaweza kutoa mitajo inayofanana. Katika kutoa mitajo inayofanana, toa vizigeo. Huwezi kutoa mitajo isiyofanana. Kwa hiyo mitajo inatakiwa katika kutoa mitajo tunatoa ile ambayo inafanana, yani inayofananisha vigeo, yani inayofananisha herufi. Ila ile ambayo haifananishi herufi huwezi ukaitoa. Kwa mfano hapa tuna swali hapa kwamba jibu maswali yafuatayo. Nimepewa 4x utoe x. Hii inafanana. Hii mtajo inafanana kwa sababu yote ina x. Kwa maana hiyo tutachukua 4 toa 1. Kumbuka inatakiwa tutoe vizigeo. Tunatoa namba, namba ndio zinahusika katika kutoa. Kwa hiyo unachukua 4 unatoa 1 unapata ngapi? 4x kutoa x unapata 3x. Hapa pia kuna swali jingine b ambayo inasema kwamba 5 AE utoe 2 AB utoe 2 AE.
Hii hapa sio mitajo yote kwamba inafanana, hapana. Hii na hii ndio zinafanana, lakini hii 2ab haifanani na nyingine. Kwa hiyo hii haitahusika kwa sababu hii na ab, nyingine zina ae. Kwa hiyo hapa tutakazozitoa ambazo tunaruhusiwa kutoa ni 5 AE utoe 2 AE. Kwa hiyo ukichukua 5 kutoa 2 AE utapata ngapi? Utapata 3 AE. Lakini hapa pia tutakuwa tumebaki na 2 utoe 2 AB, yani tumebakiza na asi 2 AB. Kwa hiyo hapa ni kutoa 2 AB, na hapa hatuwezi tukaendelea. Kwa hiyo hapa ndo mwisho. Twende mfano mwingine ambao ni 6K utoe 6N. Hapa ukichukua hapa ukizitoa hizo haziwezekani kwa sababu hazifananishi vigeo, vigeo havifanani, yani herufi zake hazifanani. Kwa hiyo huwezi ukazitoa. Kwa hiyo inabaki jinsi ilivyo, itakuwa ni 6K kutoa 6N. Sasa twende kipengele kingine ambacho kinahusiana na kuzidisha mitajo. Unapozidisha mitajo, zidisha vizigeo kisha zidisha vigeo. Kwa hiyo unazidisha namba, halafu pia ndio unakuja unazidisha herufi. Kwa hiyo hapa manake mfano kama tumepewa itakuwa ngapi? Katika kuzidisha, kitu kingine cha kunoti hapa katika kuzidisha, sifuri ikizidishwa kwa kigeo chochote utapata sifuri. Kwa hiyo sifuri ukizidisha na herufi unapata sifuri. Sasa hapa tuangalie hii swali ambalo ni y mara y. Kwa hiyo hapa ni kama kuchukua moja mara moja. Moja mara moja ni moja. Kwa hiyo hapa ni moja. Y mara y, kwa sababu y ziko mbili, tunachukulia kama mbili. Tunaandika mbili. Mbili square juu, kambili tunakaweka juu. Kambili tunakaweka juu. Kwa hiyo y mara y ni mbili, ni y square. Kwa hiyo itakuwa ni y yenye kambili juu kwa sababu y ziko mbili. Hapa mbele kuna moja lakini watu iandiki. Kwa hiyo tunaandika y square tu, basi tunakuwa tumemaliza. Hapa kwa mfano umepewa b inasema kwamba 4a mara 4. Sasa hapo utachukua 4 mara 4 ni ngapi? 4 mara 4 unapata 16. Alafu unaweka a. Twende swali jingine ambalo ni 3k mara 2k. 3 mara 2 ni ngapi? Ni 6. K mara k kwa sababu ziko mbili itakuwa ni k square, k yenye kambili juu. Twende mfano mwingine wa swali ambalo ni n mara 3n. Unachukua n mara 3n unapata 3n square kwa sababu n ziko ngapi? Ziko mbili. Kwa hiyo ukiziunganisha zinakuwa squared, zinakuwa ni n yenye kambili juu. Twende kwenye kugawanya mitajo. Kipengele kingine ambacho kinahusiana na kugawanya mitajo. Mfano hapa nimepewa swali ambalo linasema kwamba 4a ugawanye kwa 2a. Kwa hiyo hapo namna ya kufanya unalipanga vizuri, unachukua 4a ya 2a, unaendelea kulipanga, itakuwa hivi 4 mara a ya juu ya 2 mara a. Hii a na a unazikata, unabakiza 4 ya 2, na hii 4 ya 2 ukirahisisha kwa 2 utapata 1, kwa 2 utapata 2. Kwa hiyo jawabu hapa ni 2.
Mfano mwingine ni 4b ugawanye kwa 4b, itakuwa hivi sana kuandika 4b ya juu ya 4b, ambapo itakuwa ni sawa sana kuchukua 4 mara b ya juu ya 4 mara b. Hapa kwa b na b zinakwisha, alafu 4 na 4 inakwisha, inakuwa ni moja, kwani moja ya moja, moja ya moja, moja kugawanya kwa moja utapata moja. Yes, sasa tuende mfano mwingine ambao unasema kwamba 4k square ugawanye kwa 2k. Hapa itakuwa hivi ni 4 mara k square ya 2 mara k, ambapo itakuwa ni 4 mara k. Hii k square ni sana kuandika k mara k, ni k mara k ndio sawa na k square. Alafu hapa itakuwa ni 2 mara k. Haya, k na k hapa zinakwisha. Twende kwenye namba hizi. Kwa 2 ni moja, kwa 2 ni 2. Kwa hapo unabakiza 2 mara k ambayo ni sawa sana 2k. Mfano mwingine ni 4a square b ugawanye kwa 3ab. Hii swali nalipanga vizuri, itakuwa ni hivi, ni 4 mara a mara a mara b ya juu ya 3 mara a mara b. A na a zinakwisha, b na b zinakwisha, unabakiza 4a ya 3. Kwa hapa itakuwa ni sawa sana 4a ya 3. Mfano mwingine umepewa 6 square 6a square b ugawanye kwa 3ab, ugawanye kwa 3ab. Hapa itakuwa ni sawa na kuchukua 6 mara a mara a mara b juu ya 3 mara a mara b. B na b zinakwisha, a na a zinakwisha. Alafu hapa kwa 3 ni moja, kwa 3 ni 2. Kwa hapa itakuwa ni sawa na 2a. Sasa hapa kuna maswali naomba uyafanye, alafu kisha kumaliza kuyafanya naomba usisahau kusubscribe kwenye channel hii ya FRANCADEMY ili kusudi uweze kuendelea kupata masomo mengine zaidi na zaidi. Asante sana kwa kutazama na Mungu akubariki. Amina.